Sarafina, najua unafahamu kwamba WHOZU wametangaza kuondoka kwenye lebo ya Too Much Money.
Too much money.
Management ya Too Much Money ambayo ilikuwa inamsimamia ni kampuni ambayo inamilikiwa na Freddy VUNJA BEI pamoja na Frank Knows, I think so, ambaye ni kaka yake.
Ambaye ni kaka yake WHOZU.
Yes, na tumeona WHOZU ameandika ujumbe fulani mzuri sana wa kuaga. Tukaona pia leo moja kati ya mabosi wa management hiyo Freddy VUNJA BEI naye ameandika ujumbe, lakini mimi ujumbe wa Freddy VUNJA BEI nikiusoma vizuri sana, sijui, lakini kwa tafsiri yangu mimi it's like kama amemwandamine WHOZU.
Ah, mimi
Why? Kwangu nazungumza kwangu. Why?
okay.
Kwa sababu moja, kwa level ya mafanikio ya WHOZU aliyofika, ukiniambia WHOZU hajaingiza pesa yoyote unanitilia mashaka, afu unanitia kwenye maswali kwamba unanitia kwenye mashaka kwamba kwa nini ni mshawishi kijana mtaani afanye muziki.
Hujaelewa. Hujaelewa. Alichokiandika Fred ni kwamba wao hawajachukua hata 100. Sio kwamba WHOZU hajaingiza hata 100. Wao hawajachukua hata 100 kama Too Much Money. Waliamini kama WHOZU ata appreciate kupewa msaada na Too Much Money, hiyo kwao inatosha kama brothers.
Nataka nisome alichokiandika Freddy VUNJA BEI. Freddy kaandika kwamba Frank and I did what we did. Yani mimi na Frank tumefanya kile ambacho tutakao nini tufanye. Upande wetu tumetimiza kwa 200%. Dunia imeona. Sijui kama na wewe umetimiza yako. As of today muziki wako umekuwa mkubwa, hatujawahi kula hata senti ya kazi yako ili ujijenge zaidi. Leaders eat last. Hatujawahi kula.
Viongozi wanakula mwisho. Yaani hatujawahi kula, sio kwamba haujawahi ingiza pesa. Sisi kama viongozi, na maana pesa iliyokuwa inaingia kwa WHOZU, yeye ndo alikuwa anatumia, sio wao, kwa sababu viongozi wanakula mwishoni.
Sawa, maana yangu ni kwamba Sarafina, sawa, unajua kuna faida kwenye biashara ikipatikana inabidi uirudishe tena kwenye biashara ili ijizungushe. Lakini kuna level ya biashara inafika huwa inajiendesha yenyewe na faida huwa inapatikana. You understand?
Maana yako
Kwa hiyo inamaanisha kwamba investment, pesa ambayo ilikuwa anaingiza WHOZU ilikuwa inarudi kwa WHOZU ili afanye nini?
ajijenge zaidi.
Ajijenge zaidi. Kwa hiyo nataka kuniambia katika level ya muziki ambayo WHOZU, unajua ukitaja top 10 ya wasanii ambao wanafanya vizuri Tanzania, WHOZU yuko pale. Lakini je, nitakuuliza swali. Tulikuwa tunaacha pesa ili ujijenge, si ndio? Kuna kitu gani, changes gani ambazo WHOZU kazifanya kwenye muziki wake ambao unaweza kusema kwamba okay fine, hapa lebo ililazimika kutoa pesa zao ili aweze kujijenga msanii. Mfano, nazungumzia project, namalizia, si ndio?
Emu isome kwanza yote afu ndo tuijadili. Emu ianzie upya kabisa.
Haujai kula Frank and I did what we did. Upande wetu tumetimiza kwa 100%. Dunia imeona. Sijui kama na wewe umetimiza yako. As of today muziki wako umekuwa mkubwa, hatujawahi kula hata senti ya kazi yako ili ujijenge zaidi. Umeelewa? Leaders eat last. We accept uwe free as long as tumekupa msingi, huwezi kulala njaa au kulala nje na hautalipa chochote, sababu we appreciate the fact that you appreciate inatosha. You don't lack vitamin as anymore. You can go kid. Dunia itaanza kukupima kuanzia sasa. One love WHOZU. Kwanza mi nakwambia mi kidogo kidogo mi napenda kuchambua vitu. Dunia itakupima kuanzia sasa kwamba nje ya Too Much Money unaweza kujishika.
Yeah.
Cha pili, kauli kama hii unataka kuniambia kwa jinsi ambavyo lebo ya Too Much Money ilivyo invest na kumfundisha misingi ya ufanyaji kazi WHOZU, wana mashaka juu ya maendeleo ya WHOZU baadaye, kwamba dunia itampima kuanzia sasa.
Ngoja niko. Yeah, kwa sababu yuko mwenyewe.
Yani hawajatengeneza product ya kujishikilia, yani kwamba kusema kwamba
Ngoja nikwambie Riki, kwa unavyoona hiki alichokiandika VUNJA BEI ni kwamba hajaondoka in very good way. Kwa sababu angekuwa ameondoka in very good way, maandishi yasingekuwa haya.
That's why mimi naongea.
Sasa wewe unavyosema anamwandaa nini ndo unachonichanganya.
Hujanielewa kitu. Mbona mimi una maswali yangu yote hayo yanatokana na hiki alichokiandika. Kuna terms humu VUNJA BEI kazitumia, kimsingi ukizitafakari unagundua kwamba kuna kitu hakiko sawa.
Hakipo sawa, sawa.
Mfano hii sentence kusema kwamba
Acha dunia.
anasema ili ujijenge zaidi, leaders it last, we accept uwe free as long as tumekupa msingi, huwezi kulala njaa au kulala nje na hautalipa chochote. Yani inamaanisha kwamba ukisema hautolipa, Inamaanisha kwa kuna further discussion juu ya ending ya mkataba wa WHOZU na Too Much Money. Hautalipa. It was necessary kutuambia sisi kama kitu kama hicho kwamba hautolipa, yani kumwambia kwamba wewe hautolipa, ina maana kwamba hakukuwa na inside agreement.
It was necessary kama hajaondoka in very good way.
Ndio maana nilichokizungumza, maana yangu ni kwamba naona kabisa kwamba WHOZU wameandika ule ujumbe wake pale, lakini kuna kitu ambacho kipo chini ya carpet.
Baba Levo amesemaje?
Umeelewa?
Baba Levo amesemaje nikumbushe?
Baba Levo sema sijui nani wakimsema kuhusiana na
Kuachana na Wema anaondoka kwenye lebo.
anaondoka kwenye lebo. Yaani inamaanisha kwamba kuna kitu watu walikuwa na advice msanii hataki kuishi katika misingi ile. You understand? Hapa mimi maana yangu ya kuuliza maswali yote haya ni kwamba naona kwamba hakuna terms nzuri zilizopo kati ya WHOZU na Too Much Money.
Exactly.
Yaani sio bifu, lakini kuna namna ambavyo WHOZU ameondoka Too Much Money, hajaondoka katika amani ile ambayo tunaisema.
Lakini sio kwamba Exactly. Hicho ndo kitu ambacho mtu yeyote hata mtoto mdogo akisoma anajua kama hapa kuna shida.
Sababu kuniambia kwamba dunia itakupima, kwa maana product ina maana product yenu nyinyi mmeitengeneza miaka mingapi mpaka leo?
Lakini ndio kwa sababu WHOZU No, no, no. Mind you, hata wewe hapa unajiona uko sawa na nini, lakini ukienda kwa brother wako kuna namna tu utakuwa mdogo kwake. Kuna namna tu utadeka, unajua.
Yeah.
Asa WHOZU pale alikuwa anaishi na brothers. Frank ni kaka yake, si ndio? Frank na Freddy ni marafiki sana. Na Frank sio mtu wa kuzungumza sana, sio mtu wa mitandao sana, zaidi zaidi kupromote biashara yake.
Yeah, sure. Yeah, sure.
So hiki kitengo lazima ni cha Freddy kuzungumza hivyo, na nafikiri hata yeye ndo alikuwa labda anazungumza hivyo sana kwenye Too Much Money. So alichokiandika Freddy, mi nafikiri it's better amekiandika ili tujue
Lakini story ya kusema kwamba kuhusu Wema Sepetu
na WHOZU.
na WHOZU ni story ya muda mrefu sana, inatajwa hivyo kwamba inaonyesha kwamba mahusiano ya Wema Sepetu na WHOZU, familia haija bless, watu wake wa karibu hawaja bless.
Ukiwa una refer lile tukio la mama?
Nasema familia haija bless, familia ya huku na familia ya huku.
Ha? Pande zote mbili.
Si, yani hawaja bless. Lakini mwamba amekwama pale. Lakini sasa hivi ukiangalia Instagram, WHOZU amemtia block Wema. Umeelewa?
Amemunfollow, amemblock.
Sijui wenyewe, lakini kubwa simuoni. Kwa hiyo sijui amemblock ama amemfollow, kikubwa hawafuatani Instagram.
Kikubwa tuendelee kufuatilia kazi za WHOZU, tumsupport ili approve kwa kaka zake kwamba wamemjenga kuwa kijana ambaye anaweza kujitegemea, si ndio? Si hata saa nyingine tuko
Yaani kiufupi Wema Sepetu na WHOZU wamepunguzana Instagram.
ni sawa, ups and down kwenye mahusiano zipo.
Lakini pia unajua mwaka jana kati ya vitu ambavyo tetesi nilizokutana nazo ni kwamba WHOZU alikuwa amepata dili la kusaini kwenye moja kati ya lebo kubwa sana, lakini ilishindikana.
Kwa nini
Sasa sijui nini ilishindikana, huenda ikawa pengine management yake hii haikuwa tayari kugawa partnership ya uendeshaji wa msanii.
unawaza?
Umeelewa mimi nilivyowaza, lakini ilifikia katika level nzuri sana mpaka level ya photoshoot na nini na nini. Mimi si za ndani sana kupa. Sasa sijui hili dili liliishia wapi kati ya WHOZU na hiyo kampuni.
Huo mdomo wako utakuponza siku moja. Unaijua ni kampuni gani?
Kampuni naifahamu ila siwezi kuimention jina, lakini tetesi ni tetesi, na hiyo kampuni basically kazi zake nyingi anafanya South Africa.
Inaanziwa na herufi gani?
Kwa hiyo inawezekana
Logo yake ina rangi gani?
sasa ndo nataja kila kitu sijui.
Nyekundu?
Kwa maybe tukamwona WHOZU kwenye lebo hiyo, pengine wamesha saini mkataba, sasa wameona kwamba wameshinda kumalizana vizuri, labda pengine huku kampuni mwambana usisaini na huu afu umeng'ang'ania kwenda, kwa sababu pia kuna reference ya baadhi ya wasanii ambao wamesha saini kwenye hizo lebo za nje, kidogo wanakwama. Unajua as family kuna muda wanazungumza kama makaka, lakini kuna muda wanazungumza kama mabosi, namaanisha Freddy VUNJA BEI pamoja na Frank Knows. Lakini sasa kama mdogo wewe ambaye ndo mwenye muziki wako unaona kwamba uko sahihi, then they let you go.
Sema unajua, kwanza mi naonaga ni salama mtu akatafuta tofauti na wanafamilia. Yaani acha akapambanie huko.
Inategemea wewe. Inategemea, trust me. Yani nikwambie ndugu yako anaweza kukufanyia ubaya mwingi, lakini kuna ubaya una limit eh?
Inategemea na nini?
Kwa ndugu yako una ubaya.
Sasa ili akuwe kiakili mtoto wa kiume hawezi kutegemea ndugu zake siku zote.
Sasa maana yake ni kwamba sasa hizo ndo mambo tunasema mambo ya Uswahili ambayo kimsingi ya make sense, kwa sababu Sarafina
Mwache bana aende. Kwani nini? Si ametoka? Ni nini?
sawa, dunia umesikia VUNJA BEI, unajua VUNJA BEI amesemaje mwishoni?
Unalazimisha nini? Mtu katoka. Mtu anaenda kujitafuta. No, VUNJA BEI ameongea kama kaka.
Sawa, mwishoni amesema dunia itakupima kuanzia sasa.
Itakupima kuanzia sasa.
Kwa mara ya kwanza alikuwa hakupimi.
One love kid.
Lakini pia kuna faida za WHOZU kutoka Too Much Money. Mimi sasa tukizungumzia hayo yote, faida mojawapo, sawa, faida mojawapo naamini, unajua Fred VUNJA BEI Ni mfanyabiashara mkubwa, si ndio? Lakini unajua kwenye biashara huwa kuna tofauti za mitazamo, kutoelewana. Alafu Freddy sasa sio mfanyabiashara tu. Freddy ameshaingia mpaka kwenye showbiz pia na yeye ya entertainment. Kwa kuna watu walikuwa hawaivi sana na Freddy Vunja Bei. Kwa kuna vitu naamini WHOZU alikuwa na, kuna barriers fulani ambazo watu walikuwa, fursa fulani walikuwa hawampi WHOZU kutokana na bosi wake nyuma.
Walikuwa nazo.
Sasa hivi zitaenda kufunguka. Unajua kila kitu kina faida na hasara. Japokuwa ukipima faida na hasara za WHOZU kutoka Too Much Money, mimi mpaka sasa nitakwambia kwamba
Hasara ni nyingi kuliko faida.
kuliko faida until I prove kwamba
Aku prove wrong.
I prove wrong.
Ah, subiri.
Tunampa mwaka 2025 jitu bovu.
Anaitwa jitu bovu sasa hivi.
Miaka hiyo yote akiwa chini ya Too Much Money amefanya mambo makubwa, ametoa hit song nyingi sana. Kwa
Just wait and see jamani. Kwa nini unasema hivyo?
tunategemea kuona mambo makubwa zaidi kutoka kwa WHOZU.
Eti Juma Lokole anasema WHOZU yuko kwa Tunda, eti wamerudiana na Tunda.
Tutazungumza mengine. Kwa bwana Masatu vipi?
Sasa tukaachwa eti yuko na mchekeshaji mwenzake.
Bana, mimi naitwa Ricky Kisalala sana, nilikuwa na Sarah Finajeri and this is E-Talk ya Rick Media. Till next time, be at the camera, Mama KB Pixel. Bye bye.